E bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana one more time and this is Mnazi TV kutoka Geneva of Africa bana. A town ndo kwetu, kaskazini ni kwetu. E bana, kwetu ndo kaskazini. Mimi ni Amoni himself Mr. Kori 133 mvuva burudani as usual bana. Guess what? Niko na Fido Vato kutoka Vato Local Soldiers, kutoka Nako Tunako Soldiers bana. Inabidi nipige naye story mbili tatu kwa sababu it has been a long time, mara ya mwisho I mean kupiga naye interview, pia kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na harakati zake za muziki, kuhusiana na mbisho zake ambazo anazifanya na sisi tumemfahamu kupitia kule. Sasa imekuwa muda kidogo, nikaona hapana, so mbaya kidogo to check time kwa ajili ya kuyazungumzia mawili matatu kuhusiana na harakati zake. Fido Vato, mambo vipi?
Ni mzuka jomba, haina noma jomba.
Mzuka sana. Mambo yanaendaje kwanza ese?
Mambo ni baridi.
Okay. Bana, imekuwa muda mrefu tangu bana tujazungumza chochote kuhusiana na harakati zako, kazi zako binafsi, kazi za Nako Tunako Soldiers. Hapa katikati mambo yameendaendaje sasa?
Mipango inapangwa, si unajua military inakaa vizuri.
Okay.
Mipango inapangwa, yani majeshi yanaandaliwa.
Okay.
Kwa hiyo kazi si mmeziona nzuri au
Kazi tumeziona of course.
Unaona unaziongeleaje?
Mimi nikiziongelea of course naongelea kazi nzuri. By the way, speaking about hii hapa Fagio. Video imetoka na tunazungumza hapa kama wiki mbili wiki tatu zimepita tayari. Na kwa upande wako wewe binafsi, ukiachana na kusimama kama Nako Tunako, wewe binafsi ukiona Fagio video mapokezi yamekuwaje?
Wewe umelipokeaje?
Mimi nimepokea binafsi kwa uzuri. Kwa upande wako wewe?
Likali? Silikali eh?
Uhakika.
Yani limefagia kweli.
Ile video imegharimu shilingi ngapi? Kwa sababu ukiangalia the way ambavyo kule vitu vimefanyika na ni tofauti kabisa.
Haijagharimu kitu yoyote.
Haijagharimu kitu yoyote. Ukiangalia mle see, angalia yale mazingira nini safi kabisa.
Si mazingira tu, watu wanaendaga tu kupiga golfu ni mzuka tu, wanaendaga kasino ni mzuka. Haijagharimu kiivo mnavyodhani.
Okay. Kitu ambacho kimenishangaza kule kwenye, of course mimi kwa upande wangu kimenishangaza binafsi ni kumuona Fido Vato kwenye sini zake amekula zake suti. Sijai kumuona yani hata Fido hivi barabarani kawaida tu kapiga suti. Ilikuwaje? Ilikuwa ni idea ya kwako binafsi ulisema bana inabidi nipendeze suti, au ilikuwa ni idea ya director?
Tulikuwa tunaenda kuzika.
Mnaendaje kuzika afu ilikuwa ni kasino?
Ni kuzika mabongo flavor na ma hip hop fake, kwa hiyo tunakula masuti.
Yale ni maelekezo.
Yani kila kitu ni sign tunachokifanya.
Okay. So tuangalie kwa upande wa ngoma yako sasa binafsi. Tuachane na Nako Tunako. Ngoma yako binafsi hii hapa, Chuga Vis Bongo. Ni moja kati ya ngoma ambayo tuliongelea mapema kabisa, nadhani mara ya mwisho tunafanya interview na ulielezea ukasema kuna ngoma na Maarifa the Big Thinker inakuja, na Chuga Vis Bongo pia ikatoka. Ni ngoma ambayo inaongelea watu wa Arusha na watu wa Bongo, I mean Dar es Salaam. Natamani kufahamu hivi kitu gani ambacho wewe ukipendi kabisa kwa watu wa Bongo?
Ushoga.
Kiaje?
Si umeniuliza sipendi kitu gani? Sipendi ushoga.
Okay. Kwamba Bongo ndo kuna mambo ya ushoga sana?
Auchekiki ma online mavitu huko njomba, unauliza swali gani hiyo ase?
Ah, mimi ndo maana nikakuuliza.
Uliona kuna Majuma Lokole huku Chuga au kina nani nani huko?
Okay.
Sasa.
So ni hiko tu pekee ambacho Bongo kidogo hakikuvutia.
Mimi nimesema tu sio Bongo, nimesema tu sipendi ushoga na ambao ndo huko hapo.
Okay. Sawa, haina neno bana. So kuhusiana na hiyo Chuga Vis Bongo, of course ni audio mpaka sasa hivi imetoka. Kwa upande wa video, project imekaaje?
Video inaandaliwa, inakuja. Maarifa atatimba Chuga, tutagonga video.
Okay.
Yeah.
Itakuwa lini?
Itakuwa ile siku Mungu amepanga.
Okay.
Inakuwaga ni nzuri zaidi hiyo. Ile siku Mungu amepanga, si jamaa kaja hii video hiyo hapo. Kazi ziko mingi, ziko kazi ya AY.
Okay, na nilitamani pia kuulizia hiyo issue kwa sababu imeshakamilika.
Iko tayari. P-Funk anaisuka vizuri.
Okay.
Iko kazi ya Fido Vato na Fid Q iko tayari. Mzee mzima DFX baba wa kazi anaisuka vizuri. Ziko kazi za Nako Tunako kibao. Iko hawatujui end to end. Iko mbele ya muda. Yaani tuna kazi juu ya kazi.
Yeah. Sasa mipango mikakati imekaaje? Kwa sababu tayari mpaka hapa sasa hivi kuna kazi nyingi unasema za Nako Tunako, kuna hii hapa AY, kuna hii hapo tena nyingine ya FDQ, kuna video ya Chuga vs Bongo.
Na za Vatoroke. Ndo kazi zitakuwa zifanywe.
Zote zitatoka kwa mkupuo au zitapangiliwa moja moja na ipi itaanza?
Zitatoka zote kwa mkupuo
Okay. Sawa bana.
na zote zitaanza.
Zote yani kiaje sijaelewa.
Ndio hivyo, zitatoka zote kwa mkupuo afu na zote zitaanza.
Okay. Kwa hiyo inawezekana
Na ukianza kuzicheza ndio wewe umeanza kuzicheza.
kwa hiyo inaweza ikatoka hata kama ni usiku, ni usiku mmoja, ni mchana, ni mchana huu.
Natoka time wote jomba.
Okay. Sawa bana, tuongelee kuhusiana na issue. Of course kuna project kubwa ambayo inakuja hapa A Town. Hii hapa inaitwa Retro Tour ya Diamond Platnumz. Of course nadhani tumebakisha kama siku 10 kutimiza miaka 3 ya Chuga hiyo, ambao pia ni ngoma ambayo ilipokelewa vizuri kwa sababu ilitoka tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2023, na hii hapa tunazungumza leo ni tarehe 1 nadhani mwezi wa 7, so tuna siku kama 10 mbele kukamilisha miaka 3 ya Chuga hiyo.
Chuga.
Chuga hiyo ulimshirikisha Rayvanny, yule ni zao la Diamond Platnumz. Diamond anatua hapa A Town. Kwa upande wako nimeona baadhi ya wasanii hapa A Town na nini wamejaribu kufanya teaser zile ambazo pia ni mapokezi kwa ajili ya hii hapo show. Sijamuona Fido, ni vipi?
Kwa sababu nilikataa.
Kwa nini?
Si wajanja wajanja na TID. Ujanja ujanja hawezi ukanipa mi laki, unaweza nipa mi laki unifanye tiza. Kama unakuja kunipa show mimi njoo nipe show. Kwa hiyo wao wenyewe pia sio kwamba wanapenda watu wa Arusha sana. Labda wakija Arusha MC wanataka MC wa Arusha wachane, hamna kitu wote. Kwa hiyo mimi ujio wake unisaidii kitu wote. Unajua jomba.
Kwa hiyo ulipewa laki?
Ndio hivyo walikuwa wanataka kutupa TJ, TID yule mzushi mzushi gaina, unajua. Sasa sisi unajua tena jomba. Mimi mwanangu Ray, unajua ingekuwa Ray amekuja hapo hata nisingeuliza kitu. Sababu pia amenisogeza sana kwenye game. Kwa hiyo mimi ujio wa mtu wote mimi sijali. Alafu wanaoenda kwenye hizo show sio wachuga kwanza. Hamna mchuga anaweza enda lipa li 50,000 huko, maisha yenyewe ndo haya. Wenyewe mna matebo mpaka milioni 2.5, nataka kuwapa machizi laki ya kufanyia promo. Wewe unaye kichani ni. Wanaenda huko ni kwenye hizo show unaziona sijui hao sio wachuga, ni wahamiaji. Machizi wenyewe wachuga. Hawezi enda show kama hizo za hela hiyo. Na hao wengine unaona wanatumika tumika kwenye advertise wapewe chochote ni wanatumika. Bado hawana ufahamu wa maisha. Ni kumbafu.
Okay, kwa hiyo kumbe za chini ya kapeti ndio hizo tunapatiwa kwamba watu wanapewa kibunda kidogo sana.
Sio za chini ya kapeti, that's the real hip hop shit. Nakwambia kilicho happen. Hakuna cha chini ya kapeti, mi kinachonitokeaga naongea reality.
Okay.
There was no show, kulikuwa kuna hela tija kuja kutofa kipumbavu. Kwa hiyo tumeikataa. Kama unakuja leta mchongo, leta mchongo, usituletee ukumbavu.
Okay.
Mimi sihitaji laki ya mtu. Wala mimi sifanyagi kazi ya wanaume ya uchawa. Hiyo kazi ya pantaka ya uchawa. Kumpigia pigia debe mwanaume mwenzako.
Kwa kama wangekuja kukaa mezani kabisa bana Fido, inabidi tufanye hivi, tufanye hivi.
Tunafanya kazi. Usilete mambo ya tiza hapa. Tiza nini? Najua tiza.
Umesema kwamba kiingilio bana, kama wamepanga kiingilio kikubwa sana ukilinganisha na maisha labda ya watu.
Nimesikia huko wewe, hamna mchuga mburungu na ndete yake kaenda kulipa hiyo hela hapo wewe. Lifi, unalijua lifi wewe jomba? Li 50,000.
Lakini
Teni teni dala.
5,000 5,000 10 hizo.
Tano. Tano.
Lakini inaonekana kwa baadhi ya mikoa ambayo alizunguka wameingia watu wa kutosha.
Waingie tu, hamnaga mtu anakataa, waingie wa kutosha.
Au ni kwa sababu labda dili halijatua mikononi kwako ndo maana.
Limetua tumelikataa la laki, dili gani? Unajua dili wewe? Watu tuna hela zaidi ya laki, dili gani?
Lakini hiyo laki si ni kama kufanya tiza tu.
Siweza ufanye kamera yako ya nini inaitwa Mnazi TV upate promo.
Okay.
Machizi hatuna hela za kikumbavu, tutaki hela za kwa hiyo Ujio wake mimi unisaidii kitu wote.
Kwa hiyo mi natamani uwaambie na uwaelekeze pia waandaaji wa hiyo show nini ambacho natakiwa wakifanya wanapokuja Arusha.
Watajua wenyewe. Watajua wenyewe.
Sijaelewa yani, maana yake inabidi tuweke vitu sawa.
Wayafanye hayo wanayoyafanya.
Kwamba waendelee kutoa hizo laki.
Wayafanye hayo wanaendelea kuyafanya.
Okay. Waendelee kufanya hayo hayo ambao wanaendelea kuyafanya bana. Hiyo ni maneno ya Fido Vato na yanukuu, sio mimi. Sije nikaonekana pia kama nimezungumza hivyo. So
Kwani nimezungumza au mbona unawekea kitu mbaya? Mimi si nimezungumza reality jomba, ni vipi?
Hapana.
Mbona unatoa mabamsi?
Hiyo nimeweka ili kidogo.
Nimezungumza reality, umeniuliza kuhusu show inakuja na faida gani kwangu. Kwambie haina faida kwangu. Sasa sijakwambia nina bivu na mtu, nimekwambia mchongo umekuja wa kiboya tumeukataa. Na sisi sio machawa.
Okay.
Mama anapiga ajaze asijaze, hiyo ni mambo yake.
Sawa bana, hilo tumalizane nalo. Mimi natamani tuongelee mambo mengine, si ndio?
Ongea mambo mengine.
Natamani kuongelea kitu ambacho of course ulikiposti, nadhani ilikuwa mwanzoni kabisa mwezi wa tano. Kuhusiana na ile challenge ambayo ulitoa kwa Chino Kid. Chino Kid alikuwa anaonekana ni kijana ambaye anaposti vibunda sana. Sasa na wewe ukamuonesha kwamba bana, wewe bado ni mtoto mdogo kwenye vibunda, ukamposti na yeye alisali muamli kabisa akasema brother, kwa hivyo vibunda hapo nimeheshimu. Nini ulikuwa unataka kumuonesha wewe kama brother yake?
Alafu unakuja kunipa laki mimi. Maheshima. Hebu kata kwanza interview.
Kwamba vibunda vipo. Sasa.
Kata interview.
Kwa nini?
Mbavu inaishi.